Mwili si wangu, ni mwili wa nani? Yes. Akiamua leo hii koti isinitoshee, haitanitoshea. Hamjambo. Mungu akiamua meno hayo ni meno yanaitangwa meno, teeth, si uko nazo za kukula nini? Githeri, mahindi ya nani? Yako. Unakula mahindi yako? Hii nyinyi ni waajabu. Eti mahindi yako, ukule mahindi yako. What do you have? You have nothing, mpendwa. Hakuna chako. Mahindi yenye unakula, unakula mahindi ya mwenyewe, na mwenye anakula mahindi ni wa wenyewe. Kwa hivyo ni wenyewe wanakulana. Hello? Kwa hivyo mnakulana, I don't know. Sijui niko na sijui nitatumia lugha gani. Lakini niseme ya kwamba mwenye anakula mahindi na mwenye mahindi na nini nyingine? Anyway, sina la, mimi wacha niachie hapo. Wacha niache tu. Ndio sababu ofisi yetu kutoka General Conference wamesema ya kwamba we need to obey the word of God. If we don't obey the word of God, we are going to perish. Sawa sawa? And we need to be grounded in the word of God, grounded in the word of God, and to be grounded and to focus on what? On mission. Wapendwa, niwaeleze ya kwamba we need to identify ourselves. Lazima tuonekane na tofauti kubwa, wale wanaojua Mungu wa kweli na wale wengine wenye hawajui Mungu wa kweli. Lazima mtofautishe. Lazima mtu atofautishe. Haya ni these are black beans. Hii naye ni mahindi. Black beans na mahindi ikiwekwa pamoja, hata mtoto mdogo atachukua kitu moja. Kimwambia chukua ile nyeusi, anachukua mahindi. Nachukua hiyo. So nasema njaa ikiwe inachaguliwa. Kwa kifupi nasema ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu ni vizuri tukue ambassadors wa kweli. Petro ametueleza ya kwamba tuombeane, tusaidiane siku zote. Ndugu yako unapomuona na shida, msaidie. Muhurumie, kwa sababu whatever you have does not belong to you. Hata kichwa chako, kichwa changu, the head does not belong to you. Kichwa si chako. Hamjambo. Wachana na pesa tu. Hizi nywele zangu, nywele zangu, nywele za nani? Zako. Hamjambo. Hiki kichwa chiza, this head does not belong to me. Ni ya nani? Ni kichwa cha Mungu. Mungu kwa hivyo amenipatia kichwa nikitunze, nikitumie vizuri. Miguu yangu niende nayo mahali ambapo panamtukuza Mungu. Mikono yangu nifanye kile kitu ambacho kinampendeza Mungu. Masomo ulio nayo ni Mungu alikusaidia kuyapata. Kwa hivyo anything that you have belong to who? Kwa hivyo wapendwa, tuweze kushirikiana kwa pamoja na kuelewa ya kwamba Mungu ndiye anayetubariki na kutusaidia siku zote. Kwa hivyo tunapoendelea kuishi katika ulimwengu tunasema ya kwamba you are just a manager, lakini Mungu akakueleza ya kwamba be a faithful who? Manager. Kwa hivyo nataka nikumalizia nikisema ya kwamba Mungu aliweka mwanadamu katika ulimwengu huu aweze kufanya kazi. Mungu alipoumba mwanamke mmoja na mwanaume mmoja ambaye ameitwa Adam and Eve, God placed them in the Garden of Eden to do what kind of business?
Manage.
To do what?
Manage the garden.
To manage the garden. Kumanage mianga, kasava zenye zilikuwa, matunda ya kila aina, avocado na vitu zingine zote, pamoja na nyoka wenye walikuwa huko na vitu zote. Kwa hivyo Mungu amekufanya kukuwa responsible kwa vitu zote, mpaka umbwa ninasema isipigwe na mawe mara nyingine. Umbwa unapoipiga unataka ikimbie kwa nani? Ndio uno watu wengine wanapitianga shida kwa sababu ya umbwa na paka. Paka unataka paka ukimgonga anaenda anasimama anasema, unajua ataenda wapi sasa? Mwanadamu ndiye mwisho. Umegonga paka.
Ameanguka kule. Atakuripoti kwa nani? So if you want to be reported, endelea. Hivyo ninasema tuweze kumaliza, na kwa sababu ya muda, Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana.
Kwa mawili mazuri tunasema namna gani? No. Naomba tusimame na wimbo namba 9, tuimbe stanza ya kwanza na ya pili peke yake sababu ya muda. Wimbo namba 9.
Tuweze kusimama kwa song namba 9 na tuimbe kama sisi ni wenyewe, si ndio?
Mbaji mfalme, mbaji off.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu.
Ewe Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na kuinua jina lako. Asante kwa sababu ya hakikisho ya kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali zako, na sisi Baba wa mbinguni umetufanya kuwa wasimamishi tu peke yake. Hivyo basi Mungu wetu, kanene nasi, katusaidie katika mioyo yetu, tuelewe ya kwamba tunafaa kufanyia kazi na uwezo ambao umetubariki nao siku zote, utulinde na zaidi ya yote Baba wa mbinguni uendelee kutuunganisha na upendo wako ulio mwingi. Tusaidie kusaidia ndugu na dada zetu, tusaidie kueneza injili yako Baba wa mbinguni katika ulimwengu. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba wa ajabu kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utaendelea kutulinda na kutuongoza tunapoendelea Baba wa mbinguni kunena yaliyo maneno yako ambayo ni ya kufariji watoto wako. Asante Kristo mwema kwa sababu umesikia ombi letu, na ni katika jina la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Amen.